Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa sababu leo ndo tumeachiwa toka kizuizini. Nashukuru Mungu sana sana. Mazingira yangu yalikuwa ya ajabu ajabu, hata sikuelewa imekuwaje kuwaje, kwa sababu nilitoka kumuona mzee gerezani. Ile nafika tu nataka nipate ripoti kwa watu wa Mungu, nikakuta wanafika na karandinga yao, basi wakatubeba hapo. Naambia jamani, mimi niko nyumbani kwangu hapa, sielewi maana yake nini, yani hiki kinachofanyika ni nini? Basi wakaniambia we twende huko, twende twende twende. Nikaondoka. Historia ya watu wa Mungu siku zote ilipita mahali pagumu ambapo kibinadamu hauwezi kuvuka isipokuwa Mungu aweko nyuma yake. Kitaka kulisimamia jambo jema wakati wote, hebu jaribu sana kubadili maisha yako na tabia yako. Yale maisha ndiyo yatakayokusindikiza kulisimamia lile jambo. Maisha tunayopitia na mazingira tunayopitia ni magumu sana, kibinadamu ni ngumu, lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu anazidi kututia nguvu. Tunaangalia baba zetu Ibrahim vile walivyoweza kupambana. Unakuta Ibrahim mahali popote alijua nguzo yake yeye ni kuabudu tu. Alijua nguzo yake yeye ni kumcha Mungu tu. Alijua kitakachombeba yeye ni Mungu tu. Na ndio maana unakuta alikuwa akihama toka mahali fulani kwenda mahali fulani, alikuwa akitembea na hema. Anatoka hapa, cha kwanza kabisa anasimika hema, anajenga nyumba, anajenga hema lake na hema la kukutania, wanamcha Mungu pale. Kuonyesha kwamba kitu cha kwanza kwa mwanadamu yoyote ni kuabudu. Hayo mengine yanafuata. Kuabudu sio kuabudu kwa Mkristo tu, kila mtu kile anachokiamini. Msingi wa kwanza kwa mtu yoyote, unaweza ukajiita mimi ni mpagani lakini unaabudu malaya. Unaweza ukajiita mpagani unaabudu ufisadi. Ukawa unajiita mpagani unaabudu rushwa, unajiita yani kile unachokitii zaidi kuliko kingine ni ina maana unakiabudu. Mimi nimeamua kuabudu kwa mazingira magumu sana, hatarishi sana, ambayo hayafai kabisa. Na siku zote mazingira yangu mimi ya kiafya si mazuri. Na klipu nyingi nimeongelea hilo kwamba siko sawa. Siko sawa, siwezi kukaa kimya kwamba nikae kimya, Mungu mwenyewe atajua. Naongea kwa sababu najua siku zangu za kuishi duniani ni chache mno. Ndio maana chochote ambacho Mungu atataka nikiongee, nikiseme, lazima nitakisema. Kwa nini? Kwa sababu maisha yangu mimi hapa yalipo ni maisha ambayo yako, yani siku yoyote tu ile, kulingana na mapambano yanayoendelea, siku yoyote unakuta sipo. Kwa hiyo lazima nizungumze ili nisidaiwe na Mungu kwamba nilikuweka duniani, ulifanya nini? Na wale watu niliokupa uwachunge, nimekupa uwasaidie, umewafanya nini? Kwa hiyo kama ilivyo kawaida, kanisa limefungwa na niko nyumbani kwangu, na kanisa lilikuwa nyumbani kwangu. Kikosi kazi walishakisitisha muda mrefu sana. Hapa tulikuwa tunakutanika nyumbani kwa Mbarikiwa, bado akaona kama tunawazunguka. Mimi niko nyumbani naendelea kumcha Bwana. Hata leo nimefika, ikabidi nimuombe Mungu kwanza kulingana na mazingira ambayo anazidi kutuhifadhi na kutulinda, kwa sababu sisi bila yeye hakuna tunachokiweza. Mwanadamu yeyote haki yake ya kwanza ya msingi kabisa, hata kabla ya kula, nini moyoni mwake anafikiri, anataka kuweza kipi ama kufanya kitu gani? Na ndio maana mimi siku zote nimekuwa nikizungumza, mimi maisha yangu siwezi kugeuza mfumo nikawa malaya, siwezi kugeuza maisha nikawa muongo, siwezi kugeuza nikawa fisadi, siwezi kugeuza yani nikawa mwanadamu tu ambaye nitaweka dhambi zozote tu zikawa holela. Hapana. Leo nashindwa hata kuongea kwa sauti kwa sababu nilitingwa sana na hali yangu haikuwa nzuri. Mwanadamu yeyote unahitaji kuishi kibinadamu bila kujalisha uko kwenye mazingira gani. Utu ni muhimu kuliko chochote. Haki ni muhimu kuliko chochote. Utu waweza kutukutanisha mahali popote.
Dini haziwezi kutukutanisha. Dini unakuta kila mtu anakutana kivyake, lakini matokeo ya dini yanatakiwa yatupeleke eneo moja, kuwa watu wenye utu, kuwa watu wenye haki. Sasa dini zinaposhindwa kutukutanisha kule kwenye haki, lazima wawepo watu watakaopiga kelele kwamba lengo la dini sio hilo. Lengo la dini ilikuwa matokeo yake, yaani wewe abudu vyovyote uabuduvyo ili tukutane kwenye utu tu basi hapo. Lakini mazingira ni hayo, yatakuwa magumu kila itwapo leo. Mimi nashukuru Mungu sana kwa kunitia nguvu na kwa maisha haya nilionayo. Na nafikiri ukiambiwa mipaka yako moja kwa moja unaweza ukafanya vizuri zaidi kuliko ukafungiwa mipaka ya kuabudu. Ukiangalia akina Yesu wenyewe, akina Paulo, akina Petro waliambiwa jamani, msinene tena kwa jina hili, tunawasihi sana. Sasa ukiangalia, ukifunga kanisa la Kikosi Kazi, angalia watu waliokuwa hapa walikuwa na tabia za namna gani. Unakuta zilikuwa tabia mbaya, jamii imepumzika kwa sababu ya tabia walizokuwa nazo watu waliookoka. Lakini unatawanya hao watu warudi tena kule kule kwenye kuwasumbua watu, kuwaibia watu, kuwa majambazi, warudi kule kule ili wao wanapigwa, wanauawa. Hapo ndo kazi inakuwa imefanyika. Lazima iweko akili nyingine itakayofikiria hivi hasara za hawa watu. Kwa mfano kama mimi ama sisi na Mbarikiwa, sisi hatuishi kwa kutegemea sadaka, unajua. Yaani maisha yetu, nashukuru Mungu sana kwa kuwa Mbarikiwa alitengeneza mfumo wa mimi nijitegemee, nifanye kazi. Leo yuko ndani kule, lakini mimi huku nina uwezo wa kujilisha. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu kutawanya kanisa, wengine wangekuwa wanalilia sadaka kwamba hivi itakuwaje sadaka zile ambazo nilikuwa nakusanya, sijui itakuwaje. Mimi ndo nilikuwa natoa zaidi, wao wanalia zaidi kuliko mimi, kwa sababu wao walikuwa wanapokea zaidi kuliko sisi. Nashukuru Mungu sana kwa kuwa tulitengenezewa mfumo wa kujishughulisha, uzalishaji, na ndizo akili ambazo tulikuwa tunawapandikizia watu waliokuwa wanatufuata. Anatoka mtu huko hana chochote, akifika hapa anapewa akili ya kuwa na chochote. Leo hii unashangaa misikiti mingi haijasajiliwa, haina kibali, lakini inaendelea na shughuli za kiimani. Unakuta makanisa mengi hayajasajiliwa, yanaendelea na shughuli za kiimani. Inakuwaje Kikosi Kazi tu? Au kwa sababu ya nini? Yaani hapo ningepata tu sababu, kwa sababu ya kitu gani? Watu watasema mnapambana na mamlaka. Nimesema siku zote hakuna mtu aliye na uwezo wa kupambana na mamlaka hata siku moja. Huwezi ukapambana na mtu eti mtu ameshika Biblia tu, alafu mwingine huyu ana silaha, ana magari, ana majeshi, ana kila kitu, alafu huyu mwingine ameshika kabibilia tu akasema naenda kupigana nao. Hakuna aliye na uwezo wa kupigana na mamlaka, hakuna. Jambo tunaloliongea, tunaongea kuhusu uonevu unaoendelea katika jamii, kwamba hapana, kama ni uonevu wa Ngorongoro huo hautakiwi, kama ni uonevu wa Bagamoyo huo hautakiwi, kama ni uonevu anaofanyia Mbarikiwa huo hautakiwi, kwa sababu alifuata kanuni zote za kusajiliwa. Kwa unajaribu kuongea ule uonevu. Je, kosa kubwa ni hilo la kupigania hicho? Na ukisoma Isaya 1:17, mteteni aliyeonewa, mteteni mjane, wasaidieni yatima. Kwa unakuta lazima pale katikati mtu wa Mungu yoyote upige kelele dhidi ya uonevu wowote. Sasa uonevu hauwagi kwa vibaka tu. Na ndio maana nikisimama kama mtu wa Mungu kuonya kitu fulani, ningetamani sana mtu huyo ajue kabisa hawa watu wanataka tukae sawa, tuwe imara zaidi, sio kutuangusha. Lengo sio kuwaangusha, lengo ni mukae sawa ili muzidi kuheshimika, sio kuwaangusha. Lengo muzidi kuheshimika. Kwani mkirekebika, nani ambaye ataanza kupiga makelele hivi? Kupiga kelele ni kuajiriwa kweli? Kwa hiyo mimi niseme kwamba nipo namshukuru Mungu sana kwa sababu anazidi kunitia nguvu. Anajua napata shida sana ninavyoongea hivi. Napata shida mno yani. Niseme tu Mungu awabariki sana wote mtakaosikia. Utakayetukana karibu. Utakayeona pana njia ya kupita karibu.
Mimi niko hapa nyumbani, naendelea kumsihi Mungu ili azidi kututetea kwenye mazingira yote. Asante.